Maandalizi ya sherehe ya Emerson Mwana Nzambe yanafanyika katika eneo hili. Kama unavyoweza kuona, wapambaji wanaendelea na ni eneo la Baptisti, lakini gari itakayoitembelea Emerson Mwana Nzambe ni Range, gari moja kali sana, amazing kama unaweza kuiona, na kama kawaida kama unavyoona kule bendi ya UGM Band wanafanya setup ya masaundi manini, leo malive yatalia. Kwa hiyo kaa tayari kwa ajili ya kukuletea kinachojili katika harusi ya Emerson Mwana Nzambe. Lakini wapo wadau na wanabendi wa bendi ya UGM Band ambayo Emerson Mwana Nzambe anaimbia, wataenda kuzungumza machache ni nini maoni yao kwa ajili ya rafiki yao au mwanabendi mwenzao Emerson Mwana Nzambe.
Hapo vipi?
Yupo msaji mahali hapa, mpiga dramu maarufu na mkongwe, ataenda kuzungumza machache na baada ya hapo nitakupeleka kwa wadau wengine.
Ushauri wangu ni mmoja tu, akumbuke kwamba sasa hivi anatoka katika ile grupu la vijana, anatoka kwenye grupu la wavulana, anaingia kwenye grupu la wanaume.
Bala
Na ndoa ni kitu kizuri sana, ndoa ni kitu kizuri sana, lakini yako mambo ambayo anatakiwa kuyajua anapoenda kuingia kwenye ndoa, kwamba yako maisha ambayo atakuwa anayaishi pamoja na mwenzake, ambayo hayo maisha atakayokuwa anayaishi ndio yatamfanya kumpa status ya yeye kuwa namna gani ambavyo anatakiwa kuwa kwenye ndoa yake. Yako mambo mengi bwana, ni kweli yako mambo mazuri na kila kitu, lakini pia kuna kuwaga kuna vijimambo vidogo vidogo, vile huyu kavunja glasi, huyu kavunja sahani, huyu hataki dawa mswaki ukamulie katikati, anataka ukamulie kuanzia chini huku.
bala.
Kwa hiyo ni vitu tudogo tudogo, lakini hayo mambo akijua namna ya kuweza kwenda nayo sana, mambo yatakuwa ni super sana. Ndoa ni kitu kizuri sana, mimi namshauri na vijana wengine ambao bado hawajaingia kwenye ndoa wakaribie katika familia.
Vigelegele kwa Bwana sana wa siku ya leo, ambaye tuna shauku kubwa ya kumuona aingie kwenye nyumba hii ya ibada, naye sio mwingine ni Edna Robert Mlimka. Nimwombe sasa Edna. Naomba msogelee na vigelegele Edna. Jamani, vigelegele na makofi tena. Amen, amen. Asante, naomba sasa niulize ni nani anayemtoa Edna?
Binti yangu hapa Edna Robert Mlimka.
Oh, makofi kwa Bwana Yesu. Ehe. Kwa hiyo unamtoa aolewe na Emmanuel Eli.
Ndiyo.
Jamani, makofi tena kwa Bwana Yesu. Tumepata kibali kutoka kwa baba mzazi wa Edna, Mr. Robert Mlimka, kwamba kwa ridhaa kabisa sana na malkia wa siku ya leo. Mziki wakati Ima anaenda kutuletea bi harusi mtarajiwa Edna kuja hapa na mapambo.
Binti yako. Asante sana. Naomba sasa tusiketi kwanza tumuombe Mungu ili tuweze kuendelea na shughuli hii ya baraka ya harusi. Mchungaji Mkongo, tafadhali tutamkie baraka.
Mungu Baba wa mbingu na nchi, tunalibariki na kulitukuza jina lako lililo kuu sana. Baba, tuna shukrani nyingi kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana ulijua kabla hata misingi ya ulimwengu kuwepo.
Hiyo shela ya bi harusi mtarajiwa, alafu tujue kama ni yeye au ni mwingine. Karibu. Matron, weka shela vizuri. Naomba microphone iwe karibu na Emmanuel, tumuulize kama huyu ndiye Edna au maana ilitokea kwenye Biblia. Hatufanyi maigizo. Kwenye Biblia ilitokea Labani akampa Yakobo Lea badala ya Raheli. Sasa tuangalie mzee Mlimka amemleta Edna au la. Emmanuel, huyu ndio Edna yule ambaye amekufanya uende mpaka Dodoma au mwingine?
Ndiyo yeye.
Ndio yeye. Makofi kwa mzee Mlimka. Huyu ndio Edna aliyemfanya Emmanuel. Tuko mbele za Mwenyezi Mungu na mkutano huu ili kuwaunganisha pamoja mwanaume huyu na mwanamke huyu. Kuchukua wewe Edna Robert Mlimka
Na kuchukua wewe Edna Robert Mlimka
kuwa mke wangu halali
kuwa mke wangu wa halali
wa ndoa na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea katika hali zote za maisha,
wa ndoa na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea katika hali zote za maisha, katika mema, katika mabaya, katika utajiri ama umaskini,
katika mema, katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya.
katika ugonjwa na katika afya.
Na kuchukua wewe Emmanuel Nelson Heri
Kuwa mume wangu halali
kuwa mume wangu halali wa ndoa
wa ndoa na kuishi nawe tangu sasa
na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea
na kuendelea katika hali zote za maisha,
katika hali zote za maisha,
katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nitakuheshimu na kukutii muda wote tutakapokuwa hai.
katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya. Nitakuheshimu na kukutii muda wote nitakapokuwa hai.
Daima nitakutii kama kanisa limtiivyo Kristo.
Daima nitakutii kama kanisa limtiivyo Kristo.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Makofi kwa Edna. Amen. Basi naomba nione
Pete hii
na kuchukua wewe Edna Robert Mlimka kuwa mke wangu halali wa ndoa.
na kuchukua wewe Edna Robert Mlimka kuwa mke wangu wa ndoa.
Nimekuchagua uwe rafiki yangu, mpenzi wangu, my sweet, my baby, my honey, I love you.
Nimekuchagua uwe rafiki yangu, mpenzi wangu, my sweet, my baby, my honey, I love you.
Makofi kwa Emmanuel. Kuwa mume wangu halali wa ndoa, kuishi nawe tangu sasa.
Kuwa mume wangu wa halali wa ndoa, kuishi nawe tangu sasa.
Nimekukubali kuwa rafiki yangu, mpenzi wangu, baba wa watoto wangu, my lovely husband, my baby, my honey, I love you.
Nimekubali kuwa rafiki yangu, mpenzi wangu, baba watoto wangu.
Makofi mengi. Hiyo naitaka hiyo. Naomba hilo busu lirudie tena.
Amen. Naomba Ima ugeuke, shike mkono. Amen. Kwa sababu Emmanuel Jackson Eli na Edna Robert Mlimka kwa pamoja wamekubaliana kufunga ndoa takatifu mbele za Mungu na mbele za mkutano huu, kwa mamlaka niliyopewa kama msajili wa ndoa kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa kanisa la Tanzania Assemblies of God, na watangaza watu hawa kuwa ni mume na mke. Alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Ameoa. Tulifikiri labda hapa anasubiri malaika kutoka mbinguni, lakini kumbe kampata malaika kutoka Dodoma. Wako machoni petu tunashuhudia uaminifu wako. Leo Emmanuel anapata mke, mke aliyemchagua yeye mwenyewe, mpenzi wa moyo wake, ambaye atakuwa mama wa watoto wake. Na sasa, e Mungu, sisi kama wazazi na kanisa tunaibariki familia hii mpya, tunaibariki nyumba hii mpya ambayo imejengwa katika msingi wa upendo ambao ni wewe mwenyewe Kristo. Sasa tunatamka baraka za afya, baraka za amani, baraka za furaha, baraka za watoto wa kike na wa kiume, baraka za mali na utajiri, baraka za hekima, maisha marefu, baraka za kukujua na kukucha Mungu na kukutumikia Mungu. Ee Mungu, wahifadhi vijana wetu hawa, watetee, wapiganie, wafanye kuwa kielelezo ili vijana wengine waone faida. Sasa watakuja kusaini cheti chao cha ndoa kinachohalalisha ndoa halali kiserikali. Kwa hiyo watapanda hapa juu ili waje wasaini, na wakati huu wanasaini waimbaji, bendi nzuri itakuwa ikituongoza kuimba, lakini wengine tutakuwa tunapata. Ni tukio kubwa linastahili pongezi.
Yes.
Hapa anaimba Mwana Nzambe ambaye sherehe yake imekuwa kama kawaida. Unajisikiaje leo kwa ajili ya kunanili ya kufunga pingu za maisha?
Na furaha sana, na furaha sana sababu ni kitu ambacho kila mwanadamu ambaye ameumbwa na Mungu mwenyewe aliumba hichi kitu cha upendo na ndoa. Lazima kwenye ndoto ya kila mtu alikuwa anawaza na kuota kufikia hii hatua. So mimi nina furaha sana siku ya leo kutimiza ile ndoto ambayo nilikuwa naitamani kwa miaka mingi kupata mwenzi wangu wa maisha. Ya, nina furaha sana.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Emerson Mwana Nzambe.